Hello, ninakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Salam Emmanuel. Bwana Yesu asifiwe. Shalom. Yes, karibu sana, karibu sana katika The Epignosis kwa ajili ya kuweza kupata ufahamu wa neno la Mungu. I want to bless you. Nataka nikubariki. Yes, kupitia neno la Mungu. I want to bless your business. I want to bless your family. I want to bless your life. That's why I'm here. Nataka nikubariki. Nibariki maisha yako, nibariki kazi yako, yamkini biashara, familia yako. Yeah, ndio maana niko hapa. Na yes, kabla sija kubariki nataka nikupatie neno kidogo la kusimama nalo, yamkini siku ya leo, yamkini wiki hii, yamkini katika kile ambacho nakifanya. Warumi sura ya 12 kuanzia mstari wa 9 mpaka mstari wa 21, wa 21. Maandiko yanasema, pendo na lisiwe na unafiki. Pendo na lisiwe na unafiki. Lichukieni lililo ovu mkiambatana na lililo jema. Lichukieni lililo ovu na mkiambatana na lililo jema. Ni neno la Mungu ambalo linazungumza hivyo, likinitaka mimi, likikutaka wewe, likimtaka kila mmoja ambaye anaamini ya kwamba Mungu anazungumza kupitia neno lake, basi haya ndiyo ambayo Roho Mungu anayaagiza siku ya leo. Pendo na lisiwe na unafiki, tulichukie lililo ovu tukiambatana na lililo jema. Wow. Upendo wenye unafiki ni upi? Upendo wenye unafiki ni ule ambao yes, unafanya katika namna ya kuonekana, au unafanya pale ambapo mtu yupo, unazungumza naye, unacheka naye vizuri, lakini hayupo, unamsema vibaya, unamhukumu, unamtukana, unamsengenya, unamsaidia kitu, lakini msaada ule ambao unautoa ndani ya moyo wako hauko vizuri. Unampa mtu kitu, lakini moyoni unasema yes, kwa nini ninakupa au kwa nini ninakusaidia? Huu ni upendo wenye unafiki. Yes, mstari wa 10, kwa pendo la udugu mpendane ninyi kwa ninyi, kwa heshima mkiwatanguliza wenzenu. Kwa heshima mpendane ninyi kwa ninyi, kwa heshima mkiwatanguliza wenzenu. Sikia, upendo wa Mungu wa kweli unaanzia karibu, unaanzia karibu. Maana yake nini? Maana yake yule ambaye upo naye karibu ndiye ambaye wa kwanza kabisa unatakiwa kumuonyesha upendo, unatakiwa kumpenda wa kwanza kabisa. Kuna Yesu Kristo alitoa story moja kuhusiana na yes, Msamaria, mtu ambaye alimkuta mtu ameanguka njiani na wakapita watu wengi sana. Kila ambaye alipita anamtazama anamwacha, anamtazama anamwacha, anaondoka. Lakini akapita Msamaria mmoja akamwona yule na akaona hata imenipasa kumsaidia. Kwa akaenda akamchukua, akampeleka hospitali, akampeleka kwenye nyumba ya kulala vizuri, akamlipia gharama zote. Huyu ndiye ambaye alifanyika msaada, Mungu alimtumia kufanyika msaada kwa ajili yake, na aliweza kumsaidia kwa sababu alikuwa ni mtu wa karibu. Kwa hiyo yule ambaye upo naye karibu ndiye wa kwanza kumuonyesha upendo. Huwezi kumuonyesha upendo mtu ambaye yuko mbali, alafu mtu ambaye upo naye karibu ukashindwa kumuonyesha upendo. Na ndio maana maandiko yanatuambia tukisema tunampenda Mungu ambaye hatumuoni, wakati tunaowaona tunawachukia, tuwapendi, ni unafiki. Kwa hiyo upendo unaanzia karibu. Yamkini hapo ulipo upo kazini, yamkini upo nyumbani, yamkini upo kwenye biashara, watu wa nyumbani kwako, au ndio wa kwanza kuwaonyesha upendo wale ambao upo nao karibu. Ndivyo ambavyo maandiko yanatutaka. Yes, kwa pendo la udugu mpendane ninyi kwa ninyi, kwa heshima mkiwatanguliza wenzenu, mkiwapa wenzenu nafasi ya kwanza. Yes, bora wewe ukose mwingine apate, wewe shinda na njaa mwingine ale. Hivyo ndivyo ambavyo upendo unataka. Asante Yesu Kristo. Mstari wa 11, kwa bidii si walegevu, mkiwa na juhudi katika roho zenu, mkimtumikia Bwana. Kwa bidii, kwa bidii. Maandiko yanataka tuwe na bidii. Tuwe na bidii katika nini? Katika yale yote ambayo tunayafanya. Tuwe na bidii katika kumpenda, tuwe na bidii katika kufanya mambo yaliyo mema, tuwe na bidii katika biashara, yamkini unafanya biashara, yamkini unafanya kazi. Onyesha bidii. Bidii ni jambo ambalo linamfanya Mkristo au mtu yoyote yule ambaye yes anafanya lolote lile ambalo analifanya akafanikiwa katika namna ya wepesi sana. Na ndio maana ninaomba nifungue neno la Mungu kidogo hapa. Methali sura ya 13. Methali sura ya 13, mstari wa 14. Methali sura ya 13 mstari wa 14, maandiko yanasema, nafsi ya mtu mvivu hutamani asipate kitu, bali nafsi ya mwenye bidii itanenepeshwa.
Maandiko yanasema kwamba nafsi ya mtu mvivu hutamani asipate kitu, bali nafsi ya mwenye bidii itanenepeshwa. Kwa hiyo ni muhimu sana kama ambavyo neno la Mungu linatuambia kwamba kwa bidii, kwa sababu nafsi ya mwenye bidii inanenepeshwa, ila nafsi ya mtu mvivu, wow. Kwa hiyo kwa bidii, si walegevu. Maanake ikiwa unafanya biashara, fanya biashara kwa bidii. Ikiwa unafanya kazi, fanya kazi kwa bidii. Ikiwa unasoma, soma kwa bidii. Chochote kile ambacho unakifanya, kifanye kwa bidii, kwa sababu katika kufanya bidii Mungu anatizama bidii yako. Ikiwa ni mtu wa imani, onyesha bidii katika imani yako. Ndivyo ambavyo Mungu anatizama bidii na kuweza kukuthamini na kukupa neema zaidi. Yes. Kwa bidii si walegevu, mkiwa na juhudi katika roho zenu, mkimtumikia Bwana. Mstari wa 12, kwa tumaini mkifurahi katika dhiki, mkisubiri katika kusali, mkidumu. Yes, manake msubiri, muwe wavumilivu. Yes, muwe wavumilivu katika kila hali. Yamkini unaweza ukawa unafanya biashara, yamkini unaweza ukawa unasoma, wakati mwingine unaweza ukapitia vipindi ambavyo ni vya imani yako kujaribiwa. Sasa usichoke, usikate tamaa. Yamkini ndoa, unaweza ukapita hali fulani ambayo ikawa ina walakini ndani yake, adui akawa anakujaribu. Sasa usikate tamaa. Maandiko yanatuambia kwamba yes, maandiko yanatuambia kwamba tufurahi, tusubiri, tuwe na subira katika kila namna, katika dhiki mkisubiri, katika kusali mkidumu. Manake katika yote ambayo unayapitia, jambo lolote ambalo unalipitia, yamkini ni jaribu umekutana nalo kwenye biashara, kwenye kazi yako, kwenye ndoa. Kuna mwingine umepewa barua ya kusimamishwa kazi, kuna mwingine umefukuzwa kazi kabisa, kuna mwingine unafanya biashara huoni faida. Yes, umefanya biashara ya kwanza imekufa, ya pili imekufa. Usikate tamaa, usikate tamaa, ongeza bidii, fanya bidii, angalia ni wapi ambapo kuna mapungufu, angalia ni wapi ambapo palikuwa umezembea, alafu ongeza bidii, fanya zaidi, mtegemee Mungu na Mungu atakufanikisha katika hilo ambalo unalifanya. Anasema kwa tumaini mkifurahi katika dhiki, mkisubiri katika kusali, mkidumu, huku ukiendelea kumuomba Mungu. Kwa mahitaji ya watakatifu mkifuata ukarimu katika kukaribisha wageni, mkijitahidi wabarikini wanaowaudhi, barikini wala msilaani. This is very important. Wabarikini wanaowaudhi. Yamkini wako ambao adui anawatumia kukupiga vita, wabariki, usiwalaani. Wale ambao wanakuletea maudhi, wabariki hao. Haya ni maneno ambayo aliyazungumza Yesu Kristo, kwamba imesikia imenenwa kwamba mpende jirani yako na umchukie adui yako, lakini mimi nawaambia wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowaudhi. Kwa hiyo tunatakiwa tuwaombee, tunatakiwa tuwabariki. Wabarikini wanaowaudhi, barikini wala msilaani. Mstari wa 15, furahini pamoja nao wafurahio, lieni pamoja nao waliao. Mstari wa 16, mpatane nia zenu ninyi kwa ninyi, msinie yaliyo makuu, lakini mkubali kushughulishwa na mambo manyonge, msio watu wa kujivunia akili. Kwamba wakati mwingine kuna jambo la kijinga tu linaweza likatokea. Yes, usitumie akili zako au usiweke ujuaji mbele. Usione ya kwamba labda yes, jambo hili iko hivi na hivi na hivi. Usiwe ni mtu wa kutumia akili zako. Maandiko yanasema Mithali 3:5, mtumaini Bwana wala usitegemee akili zako mwenyewe, na katika njia zako zote mkiri yeye, naye atanyoosha mapito yako. Yes, mambo manyonge, msiwe watu wa kujivunia akili, msimlipe mtu ovu kwa ovu, angalieni yaliyo mema machoni pa watu wote. Kama yamkini kwa upande wenu mkae katika amani na watu wote. Mkae katika amani na watu wote. Nasisitiza, mkae katika amani na watu wote. Maandiko yanasema ya kwamba tafuteni sana kuwa na amani. Tafuteni sana kuwa na amani. Manake hakikisha ya kwamba hata kama kuna mahali ambapo mtu amekukosea, wewe kuwa wa kwanza kuleta upatanisho. Wewe kuwa wa kwanza kuleta amani. Hata pale ambapo unaona ya kwamba hapaingiliki kwa namna yoyote. Ndio maana kwa bidii kwamba fanya bidii, hakikisha ya kwamba yes, unakwenda kuweka amani, unakwenda kusawazisha. Wewe kuwa wa kwanza kuomba msamaha hata kama wewe ndiye ambaye umekosewa. Ndivyo ambavyo maandiko yanatutaka, ndivyo ambavyo upendo ulivyo, ndivyo ambavyo imani ya kweli ilivyo. Kama yamkini kwa upande wenu mkae katika amani na watu wote. Wapenzi, msijilipize kisasi, bali pisheni ghadhabu ya Mungu, maana imeandikwa, kisasi ni juu yangu mimi, mimi nitalipa, nena Bwana. Mstari wa 20, lakini adui yako akiwa na njaa mlishe, akiwa na kiu mnyweshe, maana ufanyapo hivyo utampalia makaa ya moto kichwani pake. Mstari wa 21, usishindwe na ubaya, bali ushinde ubaya kwa wema. Yes, this is epignosis. Usishindwe na ubaya, bali ushinde ubaya kwa wema. Namshukuru Mungu kwa ajili ya ufahamu na maandiko haya na neno hili ambalo umelisikia. Ninaamini limebadilisha maisha yako. This is Prophet Simon Charisma. Yes, the spiritual son of Prophet Joseph PJ One Touch. Na ninapatikana YouTube kwa jina la Prophet Simon Charisma. Kwa hiyo subscribe Prophet Simon Charisma. Nipo Facebook kwa jina la Prophet Simon Charisma. Kwa like Facebook page ya mtu wa Mungu Prophet Simon Charisma. Lakini pia Instagram, kama bado haujanifollow, Hakikisha unanifollow Prophet Simon Charisma kwenye Instagram page. Umebarikiwa sana na ninakupenda sana. Karibu sana kwa namna yoyote ile, basi kuna namba za simu, tuwasiliane ili Mungu aweze kuingilia kati maisha yako. I love you. Shalom.